Haleluya. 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 Yesu wewe. Yesu wewe. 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 Utawajilia, utawajilia, utawajilia. Bado. Utawajilia, utawajilia, utawajilia. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tafuta Yona, tafuta Yona, tafuta Yona. Bado, bado. Tafuta Yona, tafuta Yona, tafuta Yona. Tafuta Yona. Tafuta Yona. Tafuta Yona. Tafuta Yona. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Abahambi mwakole. Abahambi mwakole. Abahambi mwakole. Abahambi mwakole. Omakofi mwakole. Omapendo mwakole. Abahambi mwakole. Abahambi mwakole. Abahambi mwakole. Haleluya, haleluya.
Mwimbishaji tupatie Ushilete mwana wimbo wa kunongoneza. Baada ukimaliza tunaingia kwenye mahitaji.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wakuone Baba, walisifu jina lako Baba.
Baba wa mbinguni,
Nyosha mkono wako, watu
Wauone
walisifu
jina lako
Baba, e Baba,
Baba wa mbinguni.
Naomba watu wakae mkao wa kuomba.
Nyosha mkono wako,
Na kila mmoja aelekeze mawazo yake kwa Bwana.
watu
Wauone
walisifu jina lako, waimbe na kusifu Bwana, waimbe na kusifu Bwana, waimbe na kusifu Bwana, waimbe na kusifu Bwana.
Twende kwa hitaji la kuombea nchi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, muda na wakati kama huu Bwana Yesu, tumeanguka kifudifudi chini ya uvuli wako tena Baba.
Injili yako Bwana Yesu. Baba, tunakusihi katika asubuhi ya leo Bwana, tunaomba utupe kibali, ruhusu injili yako ifanyike mahali hapa nchi ya Marekani Yesu. Bila wewe hatutaweza kuitangaza injili peke yetu. Tengeneza njia Baba, fungua njia, injili yako ipate nafasi. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana. Tenda makuu na maajabu Yesu, nyosha mkono wako wenye nguvu na amani na baraka Baba. Bwana Yesu, tawala nchi hii ya Marekani. Baba, tenda makuu na maajabu. Bwana Yesu, tunaomba ushushe kibali cha kutangaza injili yako. Oh, haleluya. Tawala injili yako isonge mbele Baba. Tawala injili yako isonge mbele Kristo. Shusha uamsho kwa watu wako Mungu. Endelea kuonekana Baba yetu. Tawala injili yako Yesu. Tawala injili yako Baba. Fungua injili yako isonge mbele Baba. Asante Bwana Yesu. Asante Baba. Asante Kristo. Asante Bwana Yesu. Wewe ni msaada wetu, wewe ni ngome yetu, tena wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine tunayemtegemea, hakuna mwingine tunayemwamini. Ni wewe tu jemedari, ni wewe tu kamanda wa vita, ni wewe tu Bwana wa majeshi. Oh, haleluya. Tenda maajabu e Baba, tenda maajabu e Yesu wangu. Tenda maishara e Baba, tenda maishara e Yesu wangu.
Nikufunua baadaye pale kupitele onyesha moshi mgari. Enda kuonyesha mgari.
Tenda miujiza e Baba, tenda miujiza e Yesu wangu. Tenda maajabu e Baba, tenda maajabu e Yesu wangu. Baba, tenda miujiza e Yesu wangu, tenda miujiza e Yesu wangu. Tenda miujiza e Yesu wangu. Baba, tenda maajabu e Yesu wangu. Kweli tenda maishara e Yesu wangu. Asante Baba Mungu mtakatifu uliye juu mbinguni. Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo tumekuja tena mbele zako katika mchana wa leo Baba, tumekwenda kuinua nchi yetu ya Kongo katika vitanga vya mikono yako. Leta amani katika nchi yetu Mungu, dhihirika na kutukuka Baba. Endelea kutawala Baba, endelea kuleta amani, endelea kuilinda nchi yetu ya Kongo katika mikono ya huyo mwovu Ibilisi, katika mikono ya shetani, katika mikono ya utawala wa shetani. Oh Yesu Kristo, tenda makuu na maajabu Baba, endelea kuonekania utawala mfalme, endelea.
Baba, tawala nchi yako Yesu, tembeleza nchi ya Kongo, utawale, leta amani Yesu, kutana na viongozi wa Kongo, kutana na marais wa Kongo. Yesu Baba, ongoza nchi yetu, ongoza nchi yetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aongoze nchi ya Kongo na ndani ya nchi ya Kongo katika huyo utawala wa shetani, katika jina la Yesu Kristo tunakemea kila mipango yote ya giza kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Baba, leta amani katika nchi ya Kongo. Asante Bwana Yesu, tunakuomba na kuamini Baba, tunajua ya kwamba utatenda Yesu, maana wewe ni baba yetu, tuko na wewe baba yetu ambaye haushindwi Baba. Oh, Yesu, asante. Hakuna jambo gumu usiloliweza Yesu, yote kwako yanawezekana Baba. Oh Yesu Baba.
Naimbwa hapa, mimi sikuwahi kusimama, nilisikia kwamba nimestopishwa pale chini. Sasa kipindi kile ambacho wimbo unaendelea kuimbwa hapa, Bwana akaniambia kwamba Esther, ninasikia mnavyosema kwa ajili ya nchi ya Kongo na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema hivi, nitawajibuje maombi yenu na wakati nyinyi kwa nyinyi hampendani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mgeni, ndio mara ya kwanza kushiriki hapa. Amen. Akaniambia hivi, nitawezaje kujibu maombi yenu na wakati nyinyi kwa nyinyi hampendani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema kwamba kuna viongozi ambao wamewekwa na Mungu na watoto ambao wamewekwa na viongozi, lakini amani hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema kwamba Esther, angalia mnavyoimba na kuomba. Nikakaa nikatulia. Punde kidogo nikaona tunaimba, tunaomba, lakini maombi hayapiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tuhurumie. Maombi hayapiti. Hapa katika kundi la watakatifu kuna watu huyu na huyu hamuongei. Bwana tuhurumie kundi la Mungu. Tunafanya nini hapa? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Hasira ya Bwana ni kali kwa ajili yetu. Tusipokuwa makini tutaumizwa na Mungu. Wapendwa, tutaumizwa. Kiongozi akiumia, maombi hayafiki. Maombi hayafiki. Bwana akaniambia, angalia jinsi mmekuwa makundi makundi. Hey. Yesu, Yesu. Wamoja wanasema kwamba sisi ndio bora, wengine wanasema huyu hapana. Bwana amesema kwamba nitawezaje kuwajibu nyinyi kwa nyinyi hampendani. Kumbe tumekaa, Bwana ananiambia angalia huyu na huyu hawaongei kabisa. Tunaenda wapi wapendwa? Bwana anasema tumrudie Bwana, tumrudie Bwana, tumrudie Bwana, maana yeye si kiziwi hata asitujibu. Akasema hivyo, akasema tusome Methali 6 na mstari wake wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo akasema kwa ajili ya Injili tusome Joshua 9 mstari wa 1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema tupendane sisi kwa sisi. Tusipopendana nchi haitakombolewa. Haleluya. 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 Tumewekwa kuwa mawakili wa Bwana. Oh, tusipopendana nchi haitakombolewa wapendwa. Tusipopendana nchi haitakombolewa. Bwana akaniambia angalia jinsi mnapendeza na Kuvaa magauni, lakini wapo wengine wanakuja kwa ajili ya kufunga ibada. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Mtu kabisa unatoka nyumbani kwako, unawaacha watoto na familia kwa ajili ya kuja kufanya vitu vya ujinga ujinga hapa. Huruma sana. Huruma, huruma, huruma. Akasema maombi yenu hayafiki. Maombi hayafiki wapendwa. Tunaimba. Tafakarini nyimbo zote ambazo zinaimbwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yalikuwa yamezibwa hivi. Amen. Amen. Kwa ajili ya Injili. Bwana amesema kwamba yeye hawezi akashindwa. Mimi nikiwa hapa Tennessee, ni lazima mimi ni mwakili wa Injili hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu mtatoka kwenye maseti mbalimbali mtakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Injili itazagaa mahali pote. Nikiwa sehemu yupo mwingine yuko pale, lazima pale watumishi watafika na Injili itaendelea. Lakini Bwana pia amesema, Esther, waambie mmetoka nyumbani mmefika hapa. Bwana anashindwa kutuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu tutubu. Amen. Watu tutubu. Ukijijua kwamba wewe na ndugu yako hamko sawa, nendeni mkatengeneze yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkatengeneze yaishe.
Akasema nitafutie, ninawatafuta watu watafunga tu. Tulikuwa watu wangapi? Tulikuwa watu 7. Aliita makuhani wakaonekana 7, na mimi peke ndio nilikuwa mwinjilisti. Akasema tunawaambia hivi, mfunge siku 7, hakuna kumeza mate na msikae fasi moja. Nataka niwaonyeshe kitu kitapitika Kongo. Tazama shetani ambaye alikalia Kongo yeye. Muombe maombi ya kumsimamisha kwenye kiti kwanza. Haleluya. Mimi kuna tabaka za maombi, hata uombe na kama uko katika kile tabaka sitakujibu. Ndio kisha mlisema. Haleluya. Unaweza kuombea Kongo na kama uko katika zile tabaka maombi hayataenda. Maombi nayo yana tabaka. Haleluya. Amen. Tukamaliza. Lilo ule mama anapewa sio la hapa. Sio la hapa. Haleluya. Nisema ama nisiseme? Mungu hapo anaandaa watu watakwenda peleka uende Kongo waombe, kama watakufa waafe na Kongo ndio itapata amani. Haleluya. Tuwakilishi. Lakini kuna makundi, ana watu na kuna wamoja ameshataja majina. Sasa basi, ikiwa utabahatika kwenda huko, utakwenda na maneno mawili: Kongo ikombolewe, ufe huko ili Kongo ikombolewe, ama Mungu tena akurudishe. Mzee, ninaongeza ama ninapunguza? Ninaongeza. Tambiana ukweli wa Mungu. Haya yako katika mioyo, lakini aja kundi alijenea. Kundi alijenea. Nafikiri kwa wiki, ni wiki mzee, kuna simu alipigiwa na mzee Abirere. Kuna watu wako ambao watakwenda kuombea Kongo. Kuna wemoja huku huku ndio watafariki na Kongo ndio itakwenda kupata amani. Jina Bwana ibarikiwe. Yaani namwambia sio ya hapa. Kabla veka.